Mji wa Kazan nchini Urusi unakaribisha mkutano wa 16 wa BRICS ambapo viongozi kutoka nchi 36 ikiwa ni pamoja na wakuu 22 wa serikali wanahudhuria tukio hili la siku tatu. Katika muktadha huu ni muhimu kuangazia jinsi BRICS inavyotofautiana na mashirika mengine ya kimataifa na ni nini imeshafanikiwa katika miaka 18 ya kuwepo kwake. BRICS ilianzishwa mwaka wa 2006 na nchi za Brazil, Urusi, India, China huku Afrika Kusini ikijiunga mwaka wa 2011. Kuanzia tarehe 1 Januari mwaka wa 2024, nchi za Misri, Iran, UAE, Saudi Arabia na Ethiopia zilipata hadhi ya uwanachama wa kamili wakati Urusi ilichukua urais wa BRICS. BRICS imeanza kushirikiana na nchi za tatu tangu mwanzo wa miaka ya 2010 kupitia mfumo wa BRICS Plus ama Outreach. Nchi karibu 40 zinavutiwa kushirikiana na kundi hili kwa njia mbalimbali. BRICS inajulikana kama klabu ya washirika wanaofanana, tofauti na muungano kama NATO au EU, na haina katiba, bajeti, ofisi ya katibu wala muundo wa juu wa kimataifa. Hii inamaanisha kuwa BRICS ni mtandao wa ushirikiano wa kiuchumi na kisiasa ambao unatoa nafasi kwa nchi washiriki kuzungumzia masuala ya kimaendeleo bila vizuizi vikali. Mafanikio ya BRICS. 1. Wakati wa wajibu. BRICS inawakilisha karibu asilimia 45 ya idadi ya watu duniani, takriban watu bilioni 3.6, na pato la taifa la pamoja la trilioni 28.5 kulingana na IMF ya mwaka 2023. 2. Mchango wa uchumi. BRICS sasa inachangia asilimia 36 ya pato la taifa la dunia, ikipita G7 ambayo ina asilimia 29.3 na EU yenye asilimia 14.5. 3. Kukua kwa uchumi. Ukuaji wa BRICS katika mwaka wa 2024 unatarajiwa kuwa asilimia 4 ikilinganishwa na asilimia 1.7 kwa G7 na asilimia 3.2 duniani kote, kwa mujibu wa Rais Putin alivyosema katika mkutano wa biashara wa BRICS. 4. Uwekezaji wa mali. Kundi la BRICS lina thamani ya dola trilioni 45 katika mali zinazoweza kuwekeza kulingana na ripoti ya mali ya BRICS ya Januari mwaka 2024. 5. Uzalishaji wa mafuta. Nchi za BRICS zinachangia asilimia 45 ya uzalishaji wa mafuta kote duniani. 6. Hifadhi ya dhahabu. Nchi za BRICS zina zaidi ya asilimia 20 ya akiba ya dhahabu duniani ambapo Urusi ina tani 2340 na Uchina tani 2260 kwa mujibu wa takwimu za Sputnik zinazotokana na data ya Baraza la Dhahabu la Dunia. 7. Usafirishaji wa kimataifa. BRICS inachangia asilimia 25 ya usafirishaji wa kimataifa. Katika mwaka wa 2023, biashara ya Urusi ilifikia dola bilioni 228 na Uchina dola bilioni 57 pamoja na India na dola bilioni 13 Brazil na Afrika ya Kusini. 8. Benki ya Maendeleo Mpya NDB. BRICS ilianzisha NDB mwaka wa 2014 ili kufadhili miradi ya miundombinu na maendeleo endelevu katika nchi wanachama na masoko yanayoibukia. NDB ina mtaji ulioidhinishwa wa dola bilioni 100. 9. Miradi ya NDB. Tangu mwaka wa 2016, NDB imewekeza katika miradi 138 katika nchi kama Uchina, India, Brazil, Urusi, Afrika Kusini, Bangladesh na Misri kulingana na tovuti yake. 10. Kukabiliana na vikwazo. Katika kukabiliana na vikwazo vya Magharibi, karibu asilimia 65 ya makubaliano kati ya Urusi na washirika wa BRICS sasa yanatumia sarafu za ndani.
BRICS inajitahidi kuendeleza zana za mfumo wa kifedha unaojumuisha ikiwa ni pamoja na kitengo cha kawaida cha akaunti au unit, jukwaa la makubaliano ya kimataifa BRICS Bridge, mfumo wa malipo wa blockchain BRICS Pay, hazina ya makubaliano BRICS Clear, mfumo wa bima na wakala wa viwango huru. BRICS imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zake na kuongeza ushawishi wake katika masuala ya kimataifa. Kwa muda wa miaka 18, imeweza kukua na kujiimarisha kama mchezaji muhimu katika uchumi wa dunia na inatarajiwa kuendelea kutekeleza mipango ya maendeleo na ushirikiano kwa ajili ya ustawi wa wanachama wake.